Fidia waathiriwa wote wa maandamano humu nchini. Hadi sasa hivyo hiyo bado haijatimia ahadi yenyewe. Waathiriwa pamoja na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu sasa wanataka uharakishwaji wa kutoa fidia hiyo, huku wakitoa makataa ya siku 7, la sivyo waandae maandamano kushinikiza serikali kutimiza ahadi yake. Mwaluse Meshak anatuarifu kwa kina.
Kunyanya uhuru.
Wanaharakati wa haki za binadamu na manusura wa maandamano leo Jumanne wamekusanyika hapa jijini Nairobi chini ya mwavuli wa Amnesty International wakishirikiana watetezi wa mashirika za kiraia kudai fidia ya haraka kutoka kwa serikali. Kundi hili linasema kuwa Rais William Ruto aliahidi kuwa kufikia tarehe 1 Juni mwaka huu 2026 kuwafidia waathiriwa wote wa ukatili wa polisi, watu waliotekwa nyara kwa nguvu na ukiukaji mwingine wa haki za binadamu. Lakini hadi sasa hakuna mawasiliano rasmi ambayo yametolewa na serikali.
Nilishutiwa 24th of June last year and nikalazwa Kenyatta for 2 months. It was so painful and still painful still now.
The government does not proceed and keep its promise, then we shall proceed and have the daily protests up to and from 16th up to the 25th of June 2026.
Waathiriwa hao wakiwa manusura, baadhi yao wamedai kupigwa, kufungwa korokoroni bila hatia na wengine kudai wapendwa wao kupotea hadi sasa hawajulikani waliko.
Where is our brother? Kama alikufa tupatiwe mwili, kama ako hai tupatiwe, tuonyeshwe mahali yako.
Kama hatutapata haki kwenye mahakama kweli, hata uchaguzi utakapokuja na kuwe na petition, tutapata haki kweli?
Kundi hili sasa linataka serikali kuchukua hatua ndani ya siku 7 na kutangaza hadharani mpango wa fidia, la sivyo waingie barabarani kudai haki yao kupitia maandamano ya kitaifa.
And what is more painful is that people are still being killed. People are still dying in police stations. People are still dying on the streets.
Fidia hii kwa mujibu wa wanaharakati hawa inafaa kuwafidia waathiriwa wote na kuwalipia baadhi yao ada za hospitali na kuwatafutia makazi. Baadhi wamedai kukesha kwenye kijibaridi kwa kukosa makao mazuri.
And I'm telling you, of the 50 people that I'm handling, I really, really ask that can we have a relief on this?
Sasa baadhi ya waathiriwa hapa wamedai kuhangaisha kiuchumi. Wameipa serikali siku 7 kuwafidia, la sivyo waingie barabarani kuandamana kushinikiza serikali kuwafidia. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.